Amani inatakiwa kwamba sisi sera yetu ni mtoto na mama. Mama ndiye apate amani na mtoto apate amani, watu wote wapate amani. Ulipokuwa uchaguzi huu unapigwa na wanawake na wanaume, kwamba wote wanataka amani. Bila amani hawezi kuwa kwa mwanamke wala mwanamume wala mtoto. Kwa vile Tanzania inahitaji amani na amani ndio itaweza kusaidia Tanzania. Bila amani Tanzania itakuwa haiwezekani. Amani itakuwa kweli, kwa hivyo itakuwa haiwezekani. Kwa vile tuweze kudumisha amani, na amani ndiyo silaha yetu hapa wa Tanzania, na maendeleo ya Tanzania yanaweza kupatikana kwa amani. Basi kwa vile kwamba kauli mbiu yetu ya kupiga kura safari hii, mtu aende kapige kura yake na aweze kudumisha amani ya nchi yake. Kura leo tumeweza tarehe mosi mpaka tarehe 7 tunatoa fomu za urais, na leo mheshimiwa amekuja chukua moja, wengine watapanga siku zao zingine mpaka tarehe 7 tutakuwa tuna muda mkubwa sana. Kuanzia tarehe 8 tunatoa fomu za udiwani, uwakilishi na ubunge, na hapo ndio tunaweza kwamba wanaotaka uwakilishi, ubunge na udiwani wanaweza wakajitokeza wakaweza kuchukua. Kwamba chama cha Tadea ni chama cha Watanzania. Watanzania wote tunawaruhusu kujiunga na chama cha Tadea, na kwamba mtaji wa chama ni wanachama, na vile vile si bado tunahitaji wanachama. Kila chama kinahitaji wanachama. Wanachama ndio mtaji muhimu kabisa katika kuendeleza chama. Kwa vile chama cha Tadea kinaruhusu kwamba watu kuanzia tarehe hii mosi mpaka tarehe 7 wanaweza kuchukua fomu za urais, na kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 31 watachukua fomu ya udiwani, ubunge na uwakilishi.
Na namshukuru Mungu kwa kutujalia leo kukutana hapa, na nashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuacha kazi zenu kuja kutusikiliza na sisi chama chetu cha ADA TADEA siku ya leo ya kuchukua fomu ya watiania ya ugombea urais wa Zanzibar. Nawashukuru sana. Mimi Juma Al-Hatibu, kwanza ni muumini wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Leo nimechukua fomu tarehe 1 mwezi wa 7. Lengo langu na nia yangu kwamba nikipata ridhaa ya chama changu cha ADA TADEA basi nitagombea nafasi hii ya urais wa Zanzibar, lakini nikikumbuka kwamba kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na pia ni muumini wa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulioasisiwa na viongozi marehemu Abeid Amani Karume na marehemu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hivyo ndio maana sasa na mimi nikaamua kuja kuchukua fomu hizi, na naahidi kwamba endapo kwamba wananchi wataamua kunichagua kupata ridhaa na Mwenyezi Mungu akanishushia rehema na baraka, basi mimi jambo la kwanza nitatekeleza miradi mikubwa iliyoko sasa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya utawala wa Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa mfano kuna suala la bandari ya Mpigaduri. Mimi nikiwa kama waziri ya soko na wizara maalum, nafahamu juhudi za Dr. Ali Mohamed Shein, nafahamu juhudi za serikali, nafahamu wapi tumefikia. Kwa hivyo jambo la kwanza takalolifanyia kazi kumaliza kazi ya ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Jambo la pili nitakalolifanya ni kumaliza bandari ya Mangapwani ya mafuta na gesi. Hizi ni juhudi kubwa sana zimefanywa na serikali ya awamu ya 7 chini ya utawala wa Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa hivyo mimi nikiwa kama msaidizi wake nitayatekeleza haya kwanza, miradi mikubwa hii ya maendeleo, kwa sababu siku zilizobaki ni chache. Lakini mimi nikibahatika kuingia basi nitafanya kazi hizo. Kuna hospitali ya Binguni na chuo kikubwa cha afya kwa Afrika Mashariki, kitakuwa ni chuo kikubwa kile, hospitali ya Binguni. Hili naahidi kulisimamia endapo Mwenyezi Mungu atanijalia kupata ridhaa na kupata amina. Pia vile vile ujenzi unaoendelea kwa Hani, naamini nyumba zile nikipata ridhaa basi nitaweza kumaliza mradi ule. Lengo langu kwamba yale mambo makubwa, miradi mikubwa iliyoanzishwa na Dr. Ali Mohamed Shein, mimi ndo kipaumbele changu cha kuanza kazi. Na baada ya hapo sasa kuna suala la uchumi wa bluu. Tayari serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshaanza kujenga misingi imara ya mikakati ya uchumi wa bluu. Kwanza kwa kujenga kiwanda cha Manangwe, kiwanda cha mwani cha kuchakata mwani. Tayari sasa hivi kiwanda hicho kinaanza kujengwa na mashine hizo tayari zimeshaagiziwa. Mimi kazi yangu ni kuendeleza ili wakulima wa mwani wapate bei kubwa sana ya mwani.
Hivi sasa bei ya mwani imeshaongezeka karibu mara 4. Naamini mimi nitakapokuwepo itaongezeka tena hata mara 6. Lakini vile vile katika uchumi wa bluu tayari Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshaagiza boti. Boti moja iko hapa inafanya kazi na boti nyingine zimeshalipiwa, zitakuja wakati wowote. Hii ni kutokana na uimarishaji wa uchumi wa bluu. Kwanza serikali ya awamu hii ya 7 imefufua kampuni ya Zafiko. Mimi nitaendeleza kazi hizi zilizoachwa na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa misingi ya kuwaletea wananchi wa Zanzibar kupata ajira na kupata maisha mazuri. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi nafahamu kwamba uchumi wa bluu umeshaanzishwa na Dr. Ali Mohamed Shein. Mimi nitaendeleza kwa sababu najua kitu gani cha kufanya, najua pahala gani pa kupita, lile lengo tulilolikusudia tukaliweza. Baada ya kukamilisha miradi hiyo minne mpaka mitano mikubwa, hapo sasa ndio nitaangalia sera ya chama chetu cha ADA TADEA, kwa sababu nataka kuambia pamoja na kwamba mimi natoka chama cha upinzani, lakini maendeleo hayana chama. Ni vizuri yale miradi mikubwa ya maendeleo iliyoanzishwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tukaipa kipaumbele kwanza. Tukisha kumaliza hiyo, basi hapo sasa tutatumia sera zetu za ADA TADEA kwa kuwaletea wananchi maendeleo. Na jambo la kwanza, sisi serikali ya awamu ya 7 imetoa pensheni kwa wazee wenye umri wa miaka 70. Sasa sisi chama cha ADA TADEA sera yetu ni kwamba kila mwanamke anaokwenda kujifungua kumpatia posho maalum kwa muda wa miaka 2 mpaka yule mtoto amalize kunyonya kwa mama yake. Ni kuonyesha kwamba wanawake ni watu muhimu, walinzi wa taifa letu. Wanawake ni walezi. Kwa hivyo tutamfanya mwanamke awe na maisha mazuri ya kumlea mtoto wake, mtoto apate maziwa. Kwa bahati mbaya sisi wanaume baadhi yetu kwa bahati mbaya huwa tunawaacha wake zetu na kuwatelekeza. Sasa serikali itachukua jukumu la kumsaidia mama kumlea mtoto kwa muda wa miaka 2, tutaweka kiwango hicho. Hii itakwenda sambamba na ile posho la wazee. Asanteni sana.